Moja ya stori iliyotrend Tanzania siku ya jana Juni 25 ni kuhusu matamshi aliyotoa mbunge wa jimbo la Starehe Jaguar akiwataka wafanyabiashara wa Tanzania kurudi nyumbani ndani ya saa 24 au wataondolewa kwa nguvu. Leo Juni 26 ni kuambie mbunge wa jimbo hilo Charles Kanyi maarufu kama Jaguar amekamatwa na jeshi la polisi la nchini Kenya kufuatia matamshi aliyotoa akitaka Watanzania na Waganda wanaoishi nchini Kenya waondolewe ndani ya saa 24, la sivyo wataondolewa kwa nguvu. Jaguar amekamatwa na maofisa wa polisi waliokuwa wamevaa kiraia mida ya saa 6:30 leo akiwa nje ya ukumbi wa bunge la Kenya. Hii inafuatia matamshi aliyotoa akiwa katika eneo la Kirinyaga ambako wafanyabiashara walilaumu wageni kuingilia biashara zao. Na nukuu matamshi aliyotoa Jaguar: ikiwa unatathmini masoko yetu, wa Uganda na Watanzania wamechukua biashara zetu. Sasa tunasema kutosha ni ya kutosha. Ikiwa mwisho wa saa 24 haitoshi kwa kuwafukuza, tutawaondoa na tutawapiga na hatuogopi mtu yoyote. Yalikuwa ni maneno aliyoongea mbunge huyo Jaguar. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.